Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kukumbushana katika mambo ambayo hutendeka kinyume mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni katika masala au katika mukhalafa wa 20, nalo ni watu kuondoka msikitini wakati wa sala tarawihi kabla bado sala hijamalizika. Al-insirafu an salati tarawihi jama'atan qabla yantahi al-imamu minha, watu kuondoka kwenye sala ya jamaa ya tarawihi kabla imamu hajamaliza. Tumeingia msikitini kusali tarawih, mtu amesali nne za kwanza akasali nne za pili, kisha anapofika wakati wa witri mtu huyo akaondoka, akawa amekwenda, hakusali tena. Hili ni kosa na wengi wanalitenda hili kosa, bali eleweke tu kwamba katika mafunzo ya Mtume kisunna ni mtu kuisali tarawih pamoja na imamu, wamalize pamoja na imamu, huyo pata malipo yaliyokuwa mengi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah, hadithun sahih, kwamba atakayesimama pamoja na imamu kwenye sala ya usiku, sala ya tarawih, atakayesimama pamoja na imamu wakasali pamoja hadi imamu akamaliza, wakamaliza pamoja na imamu, kutiba lahu qiyamu laila, mtu huyu anaandikiwa kwamba amesimama usiku mzima, anaandikiwa kwamba amesimama usiku mzima. Bimaana tunaposali tarawih, umeingia msikitini baada salatu al-isha, ukasali pamoja na imamu tarawih, mkamaliza pamoja, unaandikiwa kwamba umesali usiku mzima. Haukusali usiku, haukusali mwanzo, labda mko katika jamaa mkakubaliana kusali mwisho wa usiku, mkasali na imamu hadi mkamaliza. Pia vile vile mnaandikiwa qiyamul laili, mnaandikiwa kwamba mmesimama usiku mzima. Hapa kuna masala fulani ambayo tuyazungumzia, nayo ni kwamba tupo na imamu ambaye anatusalisha, tunasali tarawih rakaa 11. Imamu yule akatusalisha rakaa 8 akawa amemaliza. Huenda huyu imamu ataamka tena kusali kwenye kisimamo, yeye akawa hawezi akasali witri muda huu, kisha na kwenye kisimamo tena asali witri. Huyu imamu akamchukua mtu mwingine, imamu mwingine, akamwakilisha, akamweka pale mbele, malizia witri. Wakamaliza witri. Hawa maamuma waliosali tarawih na yule imamu wa mwanzo, kisha wakamaliza witri na mwingine imamu, wanaandikiwa kwamba wamesali usiku mzima. Nukta ya kwanza. Ama nukta ya pili, imamu ametusalisha tarawih rakaa 8, kisha akasimamisha hapo akasema atasali witri usiku. Witri ataisali kwenye sala za usiku atakapoamka. Lakini hakutuwekea mtu mwingine wa kutusalisha, hakutuwekea mtu mwingine wa kutusalisha. Bimaana tumeishia kwenye zile 8, ila imamu bado hajamaliza, atamaliza witri usiku. Hawa waliosali na imamu hawaandikiwi qiyamul lail kwa sababu hawajamaliza na imamu. Kutaka waandikiwe kwamba wamesali qiyamul lail, wamesali usiku mzima, inawabidi pia waje usiku wakati wa kisimamo wasali pamoja na imamu ili wamalize kwa pamoja. Hiyo ni nukta ya pili ambayo ieleweke vyema. Na haya ni masala ambayo watu yana mizozo, sijui utasikia wanakuambia eti hakuna witri mbili kwenye msikiti mmoja. Hatuifahamu hadithi inayosema hakuna witri mbili kwenye msikiti mmoja, hatufahamu hiyo hadithi. Lakini hadithi iliyopo ambayo imepokea Tirmidhi na ni hadithi iliyo sahihi kwamba la witrani fi laila, hakuna witri mbili kwenye usiku mmoja. Bimaana kwenye tarawih ukisali witri, basi usiku ukiamka wewe sali tu, ila usileti witri. Na kama hukuisali kwenye tarawih, ukiamka usiku kusali utaleta witri kwenye ule usiku wa mwisho. Haya mambo yaeleweke, haya mambo yaeleweke. Na ikiwa mtu utasali tarawih ukamaliza na witri ukaamka usiku kusali, utafanyaje? Wewe sali tu, lakini usileti tena witri.
Japo ni masala ambayo yana khilafu kwa wana wa ilmu. Kuna wale ambao wameona kwamba ukishasali tarawehi ukaleta na witri, basi hamna tena kusali, hakuna tena kusali usiku utakapoamka, na wengine wakaona kwamba hakuna ubaya wowote utakapoamka kusali kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo ni masala ambayo yako na khilafu, ila tu ieleweke kwamba mtu hauruhusiwi kusali witri mbili kunako usiku mmoja, haufai kusali witri mbili kunako usiku mmoja. Haya ndio mambo ambayo yazingatiwe vyema na watu tuache upuuzi. Tunasali na imamu kisha baadaye tunatoka kabla imamu hajamaliza, tunajikoseshia fadhila zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu na Kiislamu, tujihitamu sana na ibada. Thawabu kama hizi tusizipuuzii, kwa sababu hatujui yale ambayo tuliyaweka, wala hatujui ni yapi atakayotutetea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusali pamoja na imamu, tumalize pamoja na imamu. Hadha wabillahi tawfiq.